Mbwa ni moja kati ya wanyama wachache sana waliobahatika kuwa na urafiki na binadamu. Kwa miaka mingi tumeshuhudia watu wakifuga mbwa, yaweza kuwa kwa sababu ya ulinzi, lakini baada ya muda urafiki kati ya mbwa na mmiliki wake hujitokeza. Miaka ya hivi karibuni, mbwa si kwa ajili ya ulinzi tu. Watu wamekuwa na kila aina ya mbwa kwa ajili ya kampani, fasheni au kwa sababu fulani walizonazo. Kutokana na hili, tumeshuhudia aina mbalimbali za mbwa, wadogo, wakubwa, wakiwa na rangi mbalimbali. Lakini kati ya jambo hili jema, imethibitika kuwa kuna baadhi ya mbwa ni hatari sana na wanaweza kusababisha madhara kwa binadamu, hata kifo katika matukio fulani. Kutokana na majaribio ya kisayansi ya kuchanganya mbegu za mbwa tofauti, tumepata mbwa chotara wa ajabu sana, wenye nguvu, katili na wenye akili za hali ya juu, kiasi kwamba kuna baadhi ya mbwa unatakiwa kuwa na vibali maalum ili kuwamiliki. Hivyo leo nimekuandalia orodha ya mbwa hatari zaidi duniani ambao kabla hujaamua kuwafuga unatakiwa uyajue haya. Video hii imeumbwa na mtazamaji wangu Amani Sam na mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kabla sijakuletea orodha hii, kwanza napenda ufahamu kuwa mbwa kutajwa kama hatari haimaanishi ukali tu. Hata mbwa mdogo anaweza kuwa mkali. Hapa kuna vigezo vinaangaliwa: nguvu alizonazo, ukali wake na akili yake ya kushambulia watu, kwani kuna baadhi ya mbwa wametengenezwa maalum kwa ajili ya kufanya mashambulizi ya hatari, na wengine hutengenezwa ili walale tu kwenye makochi na kuwa kama kampani ndani ya nyumba. Hivyo twende kwenye orodha yetu moja kwa moja. Namba 1, Pitbull. Najua mtu yoyote ukimtaka ataje mbwa hatari atakutajia Pitbull, na hii ni kutokana na sifa yake kuvuma kwa miaka mingi. Tumemwona mbwa huyu kwenye filamu na hata kwenye picha mbalimbali akionekana kuwa hatari. Pitbull anadaiwa kuwa mbwa hatari zaidi kuwahi kutokea katika uso wa dunia. Kwa takwimu zilizotoka nchini Marekani zinadai kuwa kwa miaka 13 iliyopita mbwa hawa wamesababisha vifo vya binadamu 284. Idadi hii ni kubwa ukizingatia kwamba mbwa hawa ni asilimia 6 tu ya mbwa wote nchini Marekani. Kuna sababu zinazomfanya Pitbull kuwa hatari. Kwanza ni maumbo yao makubwa na anaweza kuwa na uzito wa hadi kilo 36. Lakini kubwa zaidi, mbwa hawa walitengenezwa kwa ajili ya kuwinda au kupigana. Inadaiwa kuwa Pitbull wana akili kubwa sana ya kushambulia, hivyo ukijikuta kwenye mpambano naye, omba Mungu akupe msaada, maana kutoka ni ngumu. Kwa wale wanaopenda kununua mbwa akiwa mkubwa, wanadaiwa kuwa makini, kwani kama mbwa huyu alilelewa katika mazingira hatarishi na ya kupambana, hata ukimleta nyumbani kwako mnaweza kuwa hatarini familia nzima. Namba 2, Rottweiler. Kabla Pitbull hajafahamika na watu wengi kuwa hatari, mbwa huyu alishikilia nafasi hiyo. Kwa Marekani tu kuna visa 45 vya watu kuuawa na mbwa huyu. Tofauti yake ni moja, mbwa huyu hana kawaida ya kuwashambulia familia ya wamiliki wake, kwani ni mbwa mwaminifu sana na anawalinda sana watu wa nyumbani mwake, lakini kwa wageni hana msalia mtume. Hivyo kama unamtembelea mtu ana mbwa huyu, tafadhali hakikisha mwenyeji wako yupo. Mbwa huyu ana umbo kubwa sana, mrefu na anaweza kufikia uzito wa kilo mpaka 50. Taya zake zina nguvu sana, hivyo akikung'ata husababisha madhara makubwa mwilini. Namba 3, German Shepherd. Hawa pia ni mbwa maarufu sana hata huku barani Afrika kwa kuwa wamekuwa wakitumika katika majeshi mbalimbali. Watu wengi tumekuwa tukiwashuhudia wakitumika na polisi, na sababu ya mbwa hawa kutumika katika kazi hizo ni sifa zao walizonazo. Ni mbwa wenye akili sana na wana uwezo mkubwa sana wa kupokea mafunzo na kujua nini cha kufanya. Wana nguvu na wanaweza kushambulia kiasi cha kusababisha kifo. Wana urefu wa kufikia futi 2 na wanaweza kufikia uzito wa kilo 40. Asilimia 5 ya mashambulizi yote ya mbwa hatari nchini Marekani yanadaiwa kusababishwa na German Shepherd. Namba 4, American Bulldog. Hawa pia ni aina mbwa wanaotumika katika kazi, hivyo unaweza kuwaita mbwa kazi. Wana misuli ya maana na uwezo wa kuruka sana kiasi kwamba akakushambulia hata sehemu za usoni. Mbwa hawa ndani ya miaka 13 nchini Marekani wameua watu 15, hivyo usiwachukulie poa. Namba 5, Doberman. Kila wakati unapomwona mbwa huyu, tafadhali kuwa na heshima na mnyenyekevu. Sura yake tu anaonyesha kuwa kazi kazi.
Mbwa hawa walitengenezwa kutoka kwenye mchanganyiko wa mbwa sita na mtu aliyefanya hivyo aliitwa Louis Doberman. Ndio maana mbwa hawa wanafahamika kwa jina la Doberman. Kutokana na mchanganyiko walionao, ni ngumu sana kuwaelewa mbwa hawa, na mmiliki wake anatakiwa kuwafunza tangu wakiwa wadogo namna ya kuishi na watu, la sivyo wanakutoa roho. Mbwa hawa walitengenezwa katika namna ya kutishia watu, ndio maana ukiwatazama tu unajua sura zao ni personal. Ni waaminifu sana kwa wamiliki wao na kazi yao kubwa ni ulinzi. Licha ya kuwa na urafiki wa hali ya juu na wamiliki wao, mbwa hawa wanaweza kumshambulia mtu saa yoyote. Kutokana na uhatari wao, wamepigwa marufuku kwenye majimbo 16 nchini Marekani. Namba 6. Czechoslovakian Vlak. Mbwa hawa ni hatari na inaaminika inahitaji utaalamu wa juu sana kuwaelewa. Walitengenezwa miaka 1950 kwa kuchanganya mbegu ya German Shepherd na mbwa mwitu. Nia halisi ilikuwa ni kupata mbwa mwenye muonekano wa nje kama mbwa mwitu, uwezo mkubwa wa kuwinda, akili nyingi na spidi kali. Na hii ni kwa sababu walikuwa wakitumika katika kulinda mipaka. Hivyo kila wakati mtu anapotaka kuwamiliki, anatakiwa kuwa makini sana na hatakiwi kuwaacha mbwa hawa na watoto wadogo au wanyama wengine wadogo wa nyumbani, kwani mbwa huyu anaweza kuwachanganya na mawindo. Namba 7. Tosha Inu. Hawa ni mbwa wenye asili ya huko Japan. Mbwa hawa wametengenezwa maalum kwa ajili ya kupigana. Huko Japan kuna mashindano ya mbwa kupigana na mbwa hawa wamekuwa wakitumika sana. Kutokana na kazi yao, ni adimu kuwaona wakifugwa nyumbani kutokana na ukatili walionao. Mbwa hawa sio wazuri kuwa karibu na watoto au wanyama wadogo nyumbani kama paka, na mara nyingi mbwa hawa huonyesha tabia za kiwindaji au mashambulizi. Kuna matukio kadhaa ambayo mbwa hawa wamewashambulia wamiliki wao, na kutokana na sheria za mapambano ya mbwa huko Japan, mbwa hatakiwi kupiga kelele anapopigana, hivyo mbwa hawa wanashambulia kimya kimya. Kifupi ni silent killers. Mbwa hawa wana akili sana na ukiwa mlaini wanaweza kujaribu kukuongoza. Kutokana na maumbo yao na misuli, wanahitaji mmiliki mwenye nguvu za mwili anayeweza kuwa control. Tunaweza kutumia siku nzima kupeana orodha ya mbwa hawa. Kwa leo tuishie hapa. Kama unahitaji mwendelezo wa video hii, tafadhali gonga alama ya like. Zikifika like 500, nitaleta sehemu ya pili ya mbwa hawa hatari duniani. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na kwa wale wanaohitaji kutuma maombi ya video zao, tafadhali endelea kutuma kupitia ukurasa wangu wa Instagram wa Justin Shedi, lakini pia unatakiwa unifollow kwanza kisha unitumie ujumbe DM. Na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.